Naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tulikuwa tumejifunza matumizi ya sarufi na mada yetu inayofuata ni mada mpya inaitwa utumizi wa lugha au matumizi ya lugha. Sasa tuje tufahamu nini maana ya matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha ni namna ambavyo wazungumzaji wa lugha hutumia lugha kwa kuzingatia mila, desturi na kaida mbalimbali za jamii inayohusika. Tunapozungumzia matumizi ya lugha, tunazungumzia vile mtu anazungumza lugha fulani, lakini kwa kuzingatia mila, desturi pamoja na kaida zile zinazofahamika na jamii husika. Kwa maana kwamba ukienda katika lugha ya Kiingereza lazima wana kaida zao ambazo wanazitumia katika kuzungumza lugha fulani. Lakini pia hata ukija katika lugha ya Kiswahili tuna kaida zetu ambazo tunazitumia, tuna mila na tuna desturi zetu ambazo zinatuongoza katika matumizi ya lugha. Hivyo mzungumzaji wa lugha husika lazima azingatie kaida mbalimbali za lugha husika, azingatie mila na desturi mbalimbali, kwa sababu katika uteuzi wa maneno, katika uteuzi wa misemo, katika uteuzi wa methali na vitu vyote vinavyohusiana na lugha lazima vizingatie desturi, mila pamoja na hizo kaida mbalimbali. Kwa mfano, tunapozungumzia misemo ya lugha ya Kiswahili inatofautiana kabisa na misemo ya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoelezea kuhusiana na matumizi ya lugha. Sasa katika matumizi ya lugha yanamsaidiaje mzungumzaji wa lugha fulani? Matumizi ya lugha yanamsaidia mzungumzaji wa lugha kuweza kupata ujuzi utakaomwezesha yeye kuweza kutambua baadhi ya vitu. Kwa mfano, mtumiaji wa lugha anaweza kutambua vitu kama ifuatavyo. Kwanza, kutumia lugha yake kwa ufasaha na usanifu. Tunapozungumzia lugha kwa ufasaha na usanifu, yaani kwa ufasaha ni vile mzungumzaji anavyoweza kutumia baadhi ya maneno fulani kwa usahihi, yaani katika mpangilio unaoeleweka na ule uliokubalika na jamii husika. Lakini tunapozungumzia kwa usanifu, tunazungumzia ufundi, namna ambavyo anazungumza mzungumzaji wa lugha hiyo. Kwa hiyo katika utumiaji wa lugha, mzungumzaji inamsaidia kuweza kuzungumza lugha yake katika ufundi fulani na usahihi. Pia kumwezesha mtumiaji wa lugha kutambua na kutofautisha pamoja na kutumia mitindo mbalimbali ya lugha. Mzungumzaji wa lugha anaweza akatambua kwamba mtindo huu ni mtindo rasmi na mtindo huu ni mtindo ambao si rasmi. Lakini pia anaweza akatofautisha kati ya mtindo rasmi na mtindo sio rasmi. Lakini nini kitamsaidia kutofautisha au nini kitamsaidia kutambua ni vile misamiati au istilahi ambazo zinatumika katika miktadha mbalimbali. Kwa hiyo utumiaji wa lugha unamwezesha yeye kuweza kutambua pamoja na kutofautisha hizo lugha katika mitindo mbalimbali. Pia itamwezesha kubaini makosa mbalimbali yanayofanywa na watumiaji wa lugha na kuyasahihisha. Katika utumiaji wa lugha tuna makosa ya aina mbalimbali. Kuna makosa ya kimatamshi, tuna makosa ya kimiundo, tuna makosa ya kimaumbo na makosa mengine ambayo yanafahamika katika lugha. Sasa mtumiaji wa lugha anapoifahamu lugha yake kwa usahihi, basi itamsaidia yeye kuweza kuyatambua yale makosa na kuweza kuyasahihisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo utumizi wa lugha unamsaidia mzungumzaji kuweza kufahamu mambo haya ambayo tumeyataja. Sasa dhima za matumizi ya lugha. Tunatumia lugha ili kufanyaje? Katika utumiaji wa lugha kuna kupashana habari, Ujuzi na maarifa mbalimbali. Mzungumzaji anazungumza na mtu mwingine ili kuweza kumpasha habari, kumpa taarifa mbalimbali, kumpa ujuzi mbalimbali pamoja na maarifa mbalimbali. Pia inajenga uhusiano mwema baina ya watu. Matumizi ya lugha yanatusaidia kuweza kujenga uhusiano mwema baina ya watu. Maana kupitia lugha tunaweza tukatamka baadhi ya maneno yanaweza kumfanya mtu akapendezwa naye, na hivyo wanaweza wakawa wamejenga uhusiano, wamejenga urafiki, wamejenga undugu na kadhalika. Kwa hiyo matumizi ya lugha yanatusaidia katika kujenga uhusiano mwema. Lakini uhusiano mwema ni kwa matumizi ya lugha sahihi au matumizi ya lugha fasaha. Endapo mtumiaji wa lugha atatumia lugha isiyo fasaha, lazima hatavunja uhusiano mwema baina yake na watu wengine. Hivyo tunapozungumzia kujenga uhusiano mwema ni pale lugha fasaha inavyotumika. Sasa katika mada yetu ya utumizi wa lugha tutajifunza vitu mbalimbali ikiwemo na mambo ya msingi ya kuzingatia wakati wa uzungumzaji wa lugha fulani. Lakini pia tutajifunza mitindo mbalimbali ya lugha. Tutajifunza pia rejista na tutajifunza misimu. Kwa hiyo katika kipengele cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni kipengele cha mambo ya kuzingatia wakati wa kutumia lugha. Katika utumiaji wa lugha hatutumii kiholela holela, isipokuwa kuna vitu vya msingi au kuna mambo ya msingi ambayo mzungumzaji wa lugha lazima ayazingatie anapotumia lugha yake, kwa sababu mambo haya ndio yatamsaidia katika uteuzi wa maneno mbalimbali na kufahamu maneno gani yatumike wapi na maneno gani yatumike kwa nani na kwa namna gani. Kwa hiyo kupitia kipengele hichi tutajifunza mambo ya kumzingatia au mambo yatakayomuongoza mzungumzaji wa lugha wakati anatumia lugha yake. Jambo la kwanza ni mada. Mada au tunaweza tukasema hii inajibu swali nini kinazungumzwa katika lugha fulani. Kwamba mada inaweza ikawa ya mapenzi, mada inaweza ikawa ya unyago, inaweza ikawa ya biashara, inaweza ikawa ya biashara, inaweza ikawa mada ya manunuzi na kadhalika. Itategemea na mzungumzaji anazungumzia nini. Na ndio maana tukasema mada inajibu swali nini kinazungumzwa. Kwa hiyo katika mada inaweza ikatusaidia kuleta utofauti katika uteuzi wa maneno, kwa sababu mada itakayozungumzwa aidha ya kibiashara, kutakuwa na misamiati ya kibiashara ambayo mzungumzaji ataitumia. Hivyo itamsaidia sana kuweza kuepuka matatizo ambayo yanaweza yakatokea. Kwa mfano, huwezi kuchanganya maneno ambayo utazungumza katika mapenzi au katika mada ya mapenzi ukazungumzia katika mada ya biashara. Kwa hiyo hii itamsaidia mzungumzaji kuweza kuepuka migogoro na kuweka umakini katika kile kitu ambacho anakikusudia. Lakini pia kitu cha pili ni madhumuni. Madhumuni au tunaweza tukasema inajibu swali kwa nini. Madhumuni yanaweza akawa ni kukejeli, madhumuni yanaweza akawa ni kutoa taarifa, madhumuni yanaweza ni kawa kuonya jambo fulani. Kwa hiyo katika madhumuni haya yatamsaidia mzungumzaji kuweza kuteua baadhi ya maneno, kwa sababu inaleta utofauti kati ya maneno ambayo yatatumika katika kukejeli na maneno ambayo yatatumika katika kutoa taarifa. Kwa hiyo hii itamsaidia sana mzungumzaji wa lugha kuweza kuwa makini na lengo ambalo analikusudia kufikisha kwa anayezungumza naye. Lakini kitu cha tatu ni uhusiano. Nani anazungumza na anazungumza na nani? Kwa katika mazungumzo yoyote kunakuwa na uhusiano baina ya wazungumzaji. Kuna mazungumzo ya watoto, Kuna mazungumzo ya wazazi, kuna mazungumzo ya walimu na kuna mazungumzo ya watu mbalimbali. Kwa katika mazungumzo hayo tunaweza tukapata uhusiano wa mazungumzo kati ya mwajiri na mwajiriwa, muuzaji na mnunuzi, mzazi na watoto, mwalimu na wanafunzi na kadhalika. Hii itatusaidia kuleta umakini katika uteuzi wa maneno, kwani mazungumzo ya baba kwa mtoto wake ni tofauti na mazungumzo ya baba na mama. Lakini pia mazungumzo ya mnunuzi na muuzaji ni tofauti na mazungumzo ya mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo hii itatusaidia kuweza kutofautisha baadhi ya maneno ambayo yanapaswa kutumika kati ya kuzungumza na mtu husika. Lakini kitu kingine ni utanzu wa mawasiliano, au tunaweza tukasema kwa vipi unazungumza. Unazungumza kwa kutumia njia gani? Unaweza ukatumia utanzu wa mdomo, unaweza ukatumia utanzu wa maandishi, au unaweza ukatumia utanzu wa simu. Unaweza ukatumia utanzu wa simu kuweza kuzungumza na mtu, na unaweza ukatumia mdomo kuzungumza na mtu, lakini pia unaweza ukatumia utanzu wa maandishi. Kutumia utanzu fulani kutamsaidia mzungumzaji kuweza kuteua maneno ya msingi ambayo anakusudia kufikisha kwa yule ambaye anazungumza naye. Kwa mfano, huwezi kutumia utanzu wa simu ukatumia maelezo marefu katika kuzungumza au katika kutoa jambo fulani au taarifa fulani, kwa sababu utanzu huu unahusu sana gharama ambazo zinatumika kwa mzungumzaji. Kwa hiyo lazima kutakuwa na ufupisho wa taarifa, kutakuwa na uteuzi wa maneno muhimu. Kwa hiyo hii itasaidia sana kwa mzungumzaji kuweza kufikia lengo ambalo amelikusudia kupitia utanzu ambao anautumia katika mawasiliano hayo au mazungumzo hayo. Lakini kitu kingine tunaweza tukasema ni muktadha, au inajibu swali wapi mzungumzaji yupo na anazungumza akiwa wapi. Kwa hiyo muktadha ni sehemu ambayo lugha fulani inatumika. Hii itatusaidia katika uteuzi wa maneno kwa sababu muktadha wa kanisani ni tofauti na muktadha wa msikitini. Hii itatusaidia kuweza kuteua maneno. Kwa mfano, huwezi kwenda kanisani ukasema asalamu alaikum. Hii ni tofauti na hutoweza kupata mtu wa kushirikiana naye kwa sababu lugha hii haiwezi kutumika katika muktadha ule. Lakini pia huwezi kwenda hospitalini ukasema chai bei gani? Hii ni tofauti kwa sababu muktadha wa hospitalini sio muktadha wa upatikanaji wa chai, isipokuwa ni sehemu ya upatikanaji wa huduma za afya na sio chakula. Kwa hiyo muktadha utamsaidia mzungumzaji wa lugha kuweza kutambua nini niongee na kwa namna gani. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi au mambo ya msingi ya kuzingatia, lakini yapo mengi ambayo tunayazingatia pia, lakini haya ni ya msingi zaidi. Kwa mfano, tunaweza tukasema jambo lingine la kuongezea ni kama vile elimu. Elimu pia inaweza ikamsaidia. Swala la elimu linaweza likamsaidia mzungumzaji katika kuteua baadhi ya maneno yake. Lakini pia jinsia, kwa sababu kuna maneno ambayo watoto wa kike wakiambiwa ni tofauti na maneno ya watoto wa kiume. Kwa hiyo tunaweza tukatumia lugha kwa kuangalia jinsia, tunaweza tukatumia lugha kwa kutumia kiwango cha elimu, kiwango cha hadhi au cheo cha mtu na kadhalika. Hivyo ilikuwa ni mambo ya kuzingatia. Lakini katika lugha fulani kunakuwa na mitindo mbalimbali ambayo inamsaidia mzungumzaji kuweza kuteua pia maneno yake na kuweza kuwasiliana na wenzake. Mitindo hiyo ni kama ifuatavyo. Tuna mtindo wa kitaaluma.
Mtindo wa kitaaluma huu ni mtindo unaotumiwa katika mazungumzo na maandishi ya kitaaluma, kwamba endapo utatumia mazungumzo kuwasiliana na watu wengine au utatumia maandishi, basi utatumia mazungumzo ya kitaaluma au maneno ya kitaaluma ambayo yatadhihirisha utumiaji wa maneno hayo. Kwa mfano, muktadha ambao unaweza ukatumia lugha hii au mtindo wa lugha hii ni kama muktadha wa kwenye semina, muktadha wa kwenye makongamano ya kitaaluma, pamoja na muktadha wa utoaji wa mafunzo kwenye chuo na shule. Kwa hiyo tunaweza tukatumia lugha hiyo ya kitaaluma katika mazingira hayo au katika miktadha hiyo ambayo tumeizungumzia kama kwenye semina, makongamano pamoja na utoaji wa elimu katika shule na vyuo. Sasa tutaitambuaje au tutatambuaje kwamba huo ndio mtindo wa lugha ya kitaaluma? Kuna sifa bainifu ambazo zinatutambulisha mitindo ya lugha ya kitaaluma. Kwa mfano, sifa ya kwanza nasema katika mtindo wa lugha za kitaaluma tuna matumizi makubwa ya istilahi ya lugha husika, kwamba katika lugha ya kitaaluma au mtindo wa lugha ya kitaaluma matumizi makubwa ya istilahi au misamiati ya lugha husika inakuwa inatumika. Kwa mfano, tunaposema tunatumia maneno kama isimu, mofimu, kishazi na kadhalika. Baada ya kusema kitenzi tukasema kishazi. Baada ya kusema sayansi ya lugha tukasema isimu. Kwa hiyo lugha ya kitaaluma inakuwa inatumia misamiati au istilahi ya lugha husika. Pia lugha ya kitaaluma inakuwa na matumizi ya maneno ya kigeni ya kimataifa, kwamba katika utumiaji wa lugha za kitaaluma tunakuwa na maneno ambayo si ya Kiswahili au sio ya lugha hiyo, isipokuwa yanakuwa yamechukuliwa katika lugha nyingine na kutumika kama yalivyo. Kwa mfano, maneno kama hydroxide, maneno kama nuclear, maneno kama oxygen na kadhalika. Maneno haya yanatumika katika lugha ya kitaaluma. Pia sifa ya tatu ni matumizi ya nafsi ya tatu. Matumizi ya nafsi ya tatu. Tunapotumia mtindo wa lugha ya kitaaluma kunakuwa na utumiaji wa nafsi ya tatu pindi wazungumzaji wanapozungumza lugha hiyo. Kwa mfano, watu labda wapo kwenye kikao fulani wanazungumzia mambo fulani. Yale mambo yanaweza yakajadiliwa, lakini katika kuwasilisha mambo yale ambayo yamezungumziwa, basi lugha itakayotumika ni ya kurejelea nafsi ya tatu ambayo kwa pale haipo. Kwa mfano, mtu anaweza akasema kikao kiliamua kuwa uteuzi wa wajumbe uahirishwe. Kwa hiyo tunatumia nafsi ya tatu katika kuelezea mambo fulani. Pia matumizi makubwa ya vidokezo. Katika lugha ya kitaaluma kunakuwa na maneno ambayo aidha yanaongezea jambo fulani au yanapunguza jambo fulani. Kwa mfano, katika mazungumzo mtu anaweza akazungumza akasema vile vile kuna jambo hili ambalo linapelekea kutokea kwa changamoto hizi. Kwa hiyo maneno kama vile vile, kama vile na kadhalika yanatumika sana katika lugha ya kitaaluma inapotumika katika mazungumzo au katika maandishi ya kawaida. Pia matumizi ya majedwali na vielelezo pamoja na michoro. Kwa katika lugha ya kitaaluma matumizi ya majedwali yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu katika ueleweshaji wa jambo fulani wanatumia jedwali ili kuonyesha kile kilichojadiliwa kwa urahisi zaidi. Lakini hata vielelezo, kwa mfano mtu anaweza akachora picha ya kitu fulani ambacho kinawakilisha mazungumzo ambayo yamezungumzwa.
Hiyo ilikuwa ni mtindo mbalimbali ambayo ni mtindo wa lugha ya kitaaluma. Pia tuna mtindo wa kirasmi, mtindo wa lugha ambayo ni rasmi. Mtindo wa lugha hii ni mtindo wa lugha rasmi ambao hupatikana katika mazungumzo na maandishi ya kwenye miktadha kama vile mahakamani, maktaba, kwenye mikataba, kwenye barua rasmi na kadhalika. Katika miktadha hii tunakutana na lugha ambayo ni rasmi, lugha rasmi ambayo inapatikana katika maeneo rasmi kama mahakamani, kwenye mikataba pamoja na kwenye barua za rasmi. Sifa za mtindo wa kirasmi. Tutaijuaje kwamba hii ni lugha rasmi, imetumia mtindo rasmi? Sifa ya kwanza, matumizi ya mtindo mahususi. Matumizi ya mtindo mahususi maana yake ni kwamba kunakuwa na maneno rasmi ambayo yanakuwa yanatumika katika mazungumzo hayo. Kwa mfano, mtu anaweza akasema ndugu mgeni rasmi, ndugu mheshimiwa na kadhalika. Pia sifa ya pili ni matumizi ya sentensi ndefu. Katika matumizi ya lugha rasmi kunakuwa na sentensi ndefu ambazo sentensi hizi zinakuwa zinaelezea kitu fulani katika uelezeaji wa kitu hicho ambacho kinazungumzwa. Pia katika lugha rasmi, sifa nyingine ni matumizi ya maneno yanayotaja vyeo. Maneno hayo kwa mfano, ndugu mwenyekiti, katibu, naibu spika na kadhalika. Kwa hiyo katika lugha rasmi inatumia maneno ambayo yanataja vyeo. Kwa hiyo kwa mfano, labda anayezungumza ni mwenyekiti, basi atatumia cheo chake katika kuzungumza kitu fulani, au labda anahitajika naibu spika azungumze kitu fulani, hatotajwa jina lake isipokuwa ataitwa kwa cheo chake. Kwa hiyo kutokana na mada yetu ambayo tumejifunza, tuna zoezi fupi la kuweza kujipima kile ambacho tumejifunza. Zoezi letu lina maswali matatu. Swali la kwanza linasema nini maana ya matumizi ya lugha? Kwa hiyo utaeleza nini matumizi ya lugha, utafafanua na unaweza ukaweka na mifano. Swali la pili, taja na fafanua mambo matano yanayomuongoza mtumiaji wa lugha. Kama tulivyojifunza katika mada yetu, unaweza ukataja na ukafafanua. Swali la tatu nasema taja mitindo miwili ya lugha. Katika kipengele cha mitindo mbalimbali tumeweza kujadili mitindo ya lugha. Unaweza ukataja na ukafafanua kidogo ili kuweza kuongeza maarifa.